Na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Wakili Kabonge, ikiwa tarehe 24 za mwezi wa 8 2025, majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, asubuhi ikiwa saa 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muktasari wenyewe wa habari za moto. Bukavu, watu watano wauliwa mchana kweupe na magaidi wa M23. Ituri, waasi 70 wa CRP yake Thomas Lubanga na Codeco wajisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, na huku FARDC ikichukua eneo za migodi za magaidi wa CRP yake Thomas Lubanga. Fizi, shirika Levez-vous et Marchez laendelea kuwasaidia wajane, yatima pamoja na wazee nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kumbuka Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka Bukavu ambako watu watano wauliwa mchana kweupe na magaidi wa M23. Kutoka ndani ya jiji la Bukavu mchana kweupe ya hiyo tarehe 23 za mwezi wa 8 2025, magaidi wa M23 wamefyatulia risasi watu watano na hivyo kusababisha vifo, pia wakileta hali ya wasiwasi mchana kweupe ndani ya jiji la Bukavu. Hayo yalitokea wakati abiria mmoja na mwendesha bodaboda wakiwa wanabishana kisa franga 500, na baadaye magaidi hao M23 kuja kujaribu kutafuta suluhisho. Baada ya bodaboda kuondoka, kamanda alikuwa na askari aliruhusu askari wake kuweza kufyatulia risasi na kuua watu watano pasipokuwa na sababu. Mengi na zaidi, ndugu yetu huu kutoka ndani ya mji wa Bukavu akileta taarifa ifuatayo.
Jambo jambo, Papa Rajabu, za mchana ni salamu. Papa Rajabu, mie ni Delphin kutokea Bukavu. Unaona mimi nakutumia kale ka image mbo wanganga banikata banisukuma sukuma nisikamate image bien, ndio nikakata tu ile ya vile iko sababu ya magizagiza, lakini ile image ni ya sasa ya ma 13h40 hapa Bukavu, akunani kusante mentale kusozame entre ya Eastern Bukavu. Pa kulikuwa batu wa moya hivi kiliana motari balikuwa na discuter juu ya 500 francs. Et puis pale ukakia kama soda umoya wa M23 kama na mkubwa wake yuko mkubwa wake bana wapatanisha efe bana tafuta aende hivi kama mkubwa wake kama alisinyale soda wake anaoa 5 personnes hapa sur place mchana kati kabisa sasa ma 13h40 antuka maake kubwa huku tu ni Roma macho ya watu kabisa, umati ya watu anaua 5 personnes. Ndio mzee, nilikuwa sur place kabisa vis-a-vis na vyote. Njo kule komanda alikuwa atoka, alikuwa iko en civil, anavala ma training za jaune na alikuwa na sodake umoya. Motari alikuwa alishaenda ule kile walikuwa discuter na motari yenyewe wanapata kapro wanapata bali bana babeba ku hospitali ku general hopital de general de référence de Bukavu, ndipo bana babeba hivi jo ma mouvement zao za gari zao ziko afika fika tu hapa joni kingaliki present hapa kabisa.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka ndani ya jiji la Bukavu, moja kwa moja tujielekeze mkoani Ituri ambako waasi 70 wa CRP yake Thomas Lubanga waweza kujisalimisha na wa Codeco na pia migodi ilikuwa inashikiliwa na waasi hao kurudi mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Takriban waasi 70 wanachama wa Convention pour la Revolution Populaire CRP inayoongozwa naye Bwana Thomas Lubanga waliweza kujisalimisha kwa majeshi ya FARDC ndani ya kijiji cha Jahilo tarafani Djugu mkoani Ituri.
Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliweza kuendeleza operesheni ya kuwasaka waasi wanaongozwa naye Bwana Thomas Lubanga pamoja na wale wa Zaire. Waliweza kupata kipigo ambacho kilifanya waweze kuweka silaha zao chini tarafani Djugu, ikiwa pia na tarafa ya jirani ya Irumu. Wana waasi wengi wasiopungua 70 waliweza kuweka silaha zao na kujisalimisha kwenye mikono ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, huku pia wakileta silaha pamoja na risasi, amesema Jenerali Boni Matiti, kamanda wa sekta ya anayehusika na masuala ya operesheni pamoja na upelelezi ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Silaha walizosalimisha waasi hao wa Serpe pamoja na wale wa Zaire na Codeco zilikuwa ni bunduki 21 aina za AK-47, pia kombora za masafa mafupi zikiwa 2, PKM zikiwa 3, roketi za masafa marefu RPG pamoja na risasi za kutosha za AK-47, pia pamoja na RPG aina ya 7 zikiwa pia 3 kutoka magaidi hao wanaongozwa naye Bwana Thomas Lubanga. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendeleza harakati kwa kuwasaka magaidi kokote wanapatikana maeneo ya Djugu, Iga, Barriere, Lopa na Nizi, yote ikiwa ni katika harakati ya kiongozi Jenerali Luboya Nkashama Johnny, gavana wa Ituri, ambaye amehapa kuendeleza harakati za kuwasaka kote ambako wanapatikana ili kuweza kurejesha amani ya kudumu ndani ya mkoa wa Ituri. Hayo yakiwa yako yanaendelea, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia yalifanikiwa kuchukua maeneo ambayo yalikuwa yanamilikiwa na magaidi yao kwa ajili ya uchimbaji wa madini. Hayo hayo yakijiri ndani ya mkoa wa Ituri, mwanamke anayedaiwa kuwa ni ADF Nalu aliweza kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Hapa picha ile mimi natuma pale ni Nalu Musika balimkamata huku kundui kunjia ya Maitatu kwenye banitaka njia kidogo Maitatu balimkamata kushamba. Ndio maana yake kui wakati deja besa mtransfere kule Mambasa kule bemkamata hapa vers ba 15h ndio chef akamuleta hapa, basoda bakaenda bakakutana kunjia na biko kamuleta huku kusatra hapa kundui. Ndio deja bakapima msambisa sambisa pale, akasema kusema yeye balimkamata kutoka huku njia ngamba Banande kule hivi kunoru Kivu. Sasa fa siza niko tuna babu kule kupori kule ndio gizi nye biko befasi zele kule kui wakati bekwa besa fika hapa hivi kupori ya ngamba ndui hapa gizi nye tu efe kwa fika fika partout kusema banalu biko kupori ya ndui huku njo iko twaki njo alipachika baimubana explication yake iko je mambo yako enda kumubana anasema balikuwa group ingine bakiana balenda kufahamu haya nini ya kutafuta chakula kuuza wa chakula mambo njala kule kwa batesa sana njala njo biko kufa kufa bengine vile sana kule njo yeye aliprofite pale asema acha na mie nende nitafute taa buyoka kwa kutafuta buyoka ile njo akapotea kupotea kile njo sasa akapatikana kushamba bambute bakamwona mara moja bana profite kwenda kumuita chef, njo chef akamkamata kukia kumtokelesa huku ku gardien de coutume ye maire chef tene ngamaubo njo masamba yake njole pale bakapima kumuuliza sema muko kule yake buko mingi, asema biko mingi biko presque 5 jifese ndani ya pori hapa hivi biko ateseka sana, biko ateseka sana, mwaya kukula haiko biko akufa vile grave. Njo aliona yake hivi basi gizi tokea sana kubatu, acha tu ajileta hii mara moja sufra sasa pita wao kule kupori kule basi akosa vile mweka bata tokea wapi kutokea vile kundia pesa shinjikana nyo alijitokelesa yake ile.
Njo ile pale. Kisha nyuma yake akasema tena yeye anaacha kule mtoto bebe kama ya mtoto tuseme ya 3 ans ndio animwacha kule. Sasa 6 ans ndipo alipotave kupori kule 4 jours njo akiatokea kushamba ile panyo kizinye bemupata ile.
Na mnaendelea kusikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA Central pamoja na East Africa na wale wote ambao wako maeneo ya Afrika ya Kusini. Ejide Kizenga Tembele, King Sele Kizabe, Ayeba Mashaka Ayamba wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Didone Butoto, Feza, Letesha da Irene. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja turudi jimboni Kivu ya Kusini, tujikite ndani ya tarafa Fizi ambako shirika Levez-vous et Marchez laendelea kuwasaidia wajane, yatima na wazee pia na watoto. Levez-vous et Marchez ni shirika ambalo sio la kiserikali linaloongozwa naye Bwana Chamlongo Malombe. Limekuwa likijikita katika harakati za kuwasaidia wajane wasiojiweza, watoto mayatima pamoja na wazee tarafani Uvira pamoja na tarafani Fizi ndani ya kijiji cha Mboko. Shirika Levez-vous et Marchez liliweza kufanya kazi kubwa kwa kuwasaidia wazee sabuni pamoja na chumvi, na pia kijiji cha Kenya ambacho kilikumbwa na mafuriko. Levez-vous et Marchez ilitembelea pale na kuwasaidia kina mama ambao walijifungua katika hospitali katika kituo kidogo cha afya cha maeneo haya. Mengi na zaidi ripoti hii kutoka Baraka1 TV. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Kivu ya Kusini, ndani ya tarafa ya Uvira pamoja na Fizi, kuna shirika linaloitwa Levez-vous et Marchez. Shirika Levez-vous et Marchez ni shirika ambalo linaongozwa naye mkurugenzi mkuu Chamlongo Malombe. Amekuwa akifanya kazi kubwa ya kujitolea kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi wasiojiweza, walemavu, wajane, wazee na watoto mayatima ndani ya tarafa ya Fizi pamoja na Uvira kwa takriban miaka isiyopungua 5 mpaka sasa. Shirika Levez-vous et Marchez linapatikana makao makuu tarafani Fizi na vitengo vingine viko Uvira na baadhi ya vijiji za tarafani Fizi. Shirika Levez-vous et Marchez limeweza kuwasaidia wajane wanaopatikana ndani ya kijiji cha Mboko ndani ya sekta ya Tanganyika jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuweza kuwapa sabuni pamoja na chumvi, na huku pia wakipewa mafunzo jinsi ya kuweza kujitegemea kwa kutengeneza sabuni pamoja na vitu vingine ambavyo vitawafanya waweze kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Ukiachana na wajane na wazee ambao walipata misaada hiyo, pia watoto yatima waliweza kupata nguo pamoja na sabuni zikiwa ni kutoka kwenye shirika la Levez-vous et Marchez, ambayo lengo kubwa ni kuweza kuwasaidia watu wasiojiweza katika maeneo hayo ya tarafa za Fizi pamoja na Uvira. Ukiachana na maeneo ya Mboko, tukishuka chini pembezoni mwa ziwa Tanganyika, kijiji kinachoitwa Kenya.
Ndani ya
Kenya ni sehemu ambako kuna mahitaji muhimu sana. Kwanza ni mahala ambako mafuriko yalifanya maafa makubwa, huku wananchi wakikosa vyoo, wakikosa pia vituo vya afya na wakikosa mahitaji muhimu ya kibinadamu. Shirika Levez-vous et Marchez lilitembelea katika kituo kidogo cha hospitali, kituo cha afya kidogo kinachopatikana ndani ya kijiji cha Kenya. Na hapo shirika Levez-vous et Marchez iliweza kuwakusanya kina mama wazazi ambao waliweza kupata mafunzo ya namna ya kulea kwanza watoto wao na pia kuwafikisha katika vyombo vya sheria kwa ajili ya kuweza kuandikisha watoto ili kuweza kutambulika kitaifa. Shirika Levez-vous et Marchez pia iliweza kuwapa kina mama sukari pamoja na nguo na mahitaji mengine ili kuweza kujikimu kwa muda ambao watakuwa wanawalea watoto hao wachanga. Shirika Levez-vous et Marchez limekuwa likifanya shughuli hizi kwa takriban miaka 5 Kama nilivyosema hapo nyuma, ikiwa linawasaidia watu wa aina mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Levez-vous et Marchez inajikita sana katika kuwatafuta na kuwasajili na kuwasaidia na kuwasimamia watoto wasiojiweza, watoto wajane, wazee wasiojiweza, mayatima watoto na pia hata walemavu. Levez-vous et Marchez imekuwa ikianzisha miradi ya kujitegemea huku ikianzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni na huku pia ikiwahamasisha wananchi kwa kulima mashamba ili kuweza kujipatia chakula ambacho kitawakizi kwa kutokana na hali jinsi inavyozidi kuwa mbaya barani Afrika, zaidi sana mikoa ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na vita ambayo inazidi kuenea kila mahala. Shirika hilo ambalo limekuwa likijikita katika masuala ya kijamii linawataka jamii ya kimataifa, watu wenye kuwa na moyo safi ambao wanaweza kujitolea kuungana na shirika hilo kwa lengo la kuweza kulipa nguvu na kutafuta namna ya kuwasaidia watu wenye mahitaji muhimu kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mitazamo na lengo la shirika la Levez-vous et Marchez ni kuweza kujitanua zaidi ukiachana na tarafa mbili za Uvira pamoja na Fizi. Malengo ni kutanuka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hata nchi za maziwa makuu na pia nchi za Afrika ya Mashariki. Mwenyekiti wa shirika hilo pamoja na wakurugenzi wa shirika hilo na wafanyakazi wote wa shirika hilo wanatoa rai kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wenye kuwa na moyo safi wa kusaidia watu wengine waweze kuungana pamoja kwa ajili ya kuendeleza harakati za kuwasaidia wananchi wenye matatizo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu. Mengine tukutanane saa 10, saa 6 za mchana, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.